Asante sana mchungaji kiongozi, pigia Yesu makofi. Haleluya kanisa. Kiukweli mimi nipende kwanza kumshukuru Mungu pamoja na changamoto ambayo nimepitia mwezi huu wa 7, lakini nimshukuru Mungu kwa kumuona pasta wangu, Pasta Kyando. Jamani, nimebarikiwa sana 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 sana. Na mheshimu kama baba yangu kwa sababu ya hekima zake, kwa sababu ya Mungu aliyembeba, Mungu wa kweli, sio Mungu wa kuchakachua. Mchungaji wangu kiongozi Mama Rose Mgeta huwa anasema watu wa rohoni wanajuana kwa rohoni. Nilimpenda huyu baba kwa sababu katika roho ninamuona akienda na mimi. Wakati amekuwa ameondoka, nataka niseme haya maneno, hayati mama yetu angelikuwa hai leo angefurahi. Nikwambie kitu mwana Mlima wa Moto, kwa mimi ambaye nimekaa na huyu mama kwa miaka mingi sana, tangu mwaka 1996 nikiwa binti mdogo sana sana, na Mungu akanipa neema ya kuishi kwenye nyumba yake. Mama ni mama aliwa upendo sana, na mpaka analala katika watu waliopitia Mlima wa Moto, huduma hii ikianza. Maana mimi nilikuta huduma ya Mlima wa Moto ikiwa na mwaka mmoja tu, ndio kwanza tuko darasani, kwa hiyo ni historia ndefu. Nataka tu kidogo nikupe picha uone maono ya huduma hii. Beba maono amelala, lakini alikuwa na moyo wa upendo wa watoto wake wa kiroho kuliko hata wa kuzaa. Hakuna kitu kilichokuwa kinamuumiza Bishop akiona watoto wake wameondoka. Na siku zote nilikuwa nikiongea na Bishop, tukimaliza ibada tukienda ofisini, nikiongea naye ananiambia fulani yuko wapi? Fulani yuko wapi? Kwa nini wameondoka? Hayo yalikuwa ni maswali ya mama, na siku zote nilikuwa nikimwambia mama, watoto wako watarudi, wanakupenda. Wameenda kufanya huduma tu, watarudi, hapa ni nyumbani. Basi nikimwambia hivyo naona anacheka na niangalia. Nimemwona Kyando nikaona machozi. Kanisa, tupendane. Tuige upendo aliokuwa na mama yetu. Mama yetu hakujua, hata kama ukimuumiza hakujua kumtupa mtu. Alijua kuwatamia. Tuwatamie kanisa. Nimefurahi pia kumuona yule kiongozi wa Joy Bringers, anaitwa nani yule? Nijaze baba. Ni watu wa zamani, Joy Bringers ya zamani. Ubarikiwe sana Eliza. Piga makofi kwa Yesu kwa ajili ya Eliza. Nasikia amani wakati wa marehemu John Komanya ndiye ameshikilia Joy Bringers. Walikuwa ni mabinti ambao wanaimba, unasikia mbingu inashuka. Ukiona amerudi ni miaka mingi, ni jambo la kumbariki Mungu. Tuwakumbatie, tuwapende. Bwana Yesu asifiwe. Imebidi niliongea hilo kabla sijatoa shukurani kwa Mungu na mbele zenu viongozi, kwa sababu ya changamoto ambayo tunaishi hapa duniani. Maana Yesu alitupa tahadhari kwamba duniani kuna dhiki. Dhiki ni kuugua, dhiki ni kufiwa, dhiki ni misukosuko. Bishop wetu alikuwa anamsema, anasema hatuishi ndani ya chupa ya chai, haya matatizo yanatupata.